Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا ربي، لقد أتممت الدين فليس في حاجة إلى زيادة، وأتممت علينا نعمة فنعمتك لا تنقطع أبدا، ورضيت لنا الإسلام دينا، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أما بعد، Ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuidiriki siku hii ya leo, vile vile akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya salatul Jumaa. Pamoja na jitihada zetu tulizokuwa nazo, tufahamu ya kwamba huu sio uwezo wetu, ila hayo yote ni kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala. Sasa hivi tukiwa katika sehemu hii kwa utulivu kabisa, lakini kuna wenzetu wa Palestine, wenzetu wa Lebanon, sasa hivi hawana utulivu wa kufanya ibada. Kwa hiyo tutambue kwamba hii tuliyokuwa nayo ni neema kubwa na ni fursa kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ametupatia. Ama katika hutuba yetu ya leo tutakwenda kuzungumzia madhara ya watu kuto kupendana. Madhara ya watu kuto kupendana. Jambo hili limeenda kuleta mpasuko mkubwa katika jamii hii yetu ya leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Mtu hawezi kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala mpaka kwanza imani yake itengemae, imani yake iwe sawasawa, ndiyo aweze kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na pia sivyo tu, hawezi mpaka imani yake haiwezi kutengamaa mpaka awe ni mwenye kuwapenda wenzake, ni mwenye kuipenda jamii ambayo inamzunguka. Wangapi leo hii hatupendani? Na tunaswali hapa tukiwa tunatarajia pepo ya Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa mwongozo huu, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu.
Imani yako haiwezi kutengemaa mpaka muwe ni wenye kupendana. Wangapi leo hii hatusemani? Wangapi leo hii tumechukiana, hatupendani, tunatupiana majungu tu. Vipi tutakwenda kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala ikiwa sisi tunaishi kupitia mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi tunaukengeuka mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu mtume ambaye tunaufuata mwongozo wake anasema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atanikataa. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman ya aba ya Rasulullah, ni yupi mwenye kukukataa? Asema, mwenye kunitii mimi ataingia peponi na mwenye kuniasi mimi hakika huyo amenikataa. Vipi ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu hataingia peponi mpaka aamini, na imani yake haiwezi kutengemaa mpaka awe ni mwenye kuwapenda wenzake. Wewe unaswali, unafunga, lakini humpendi ndugu yako, umpendi jirani yako. Vipi unatarajia kwenda kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala? Kuna mshairi mmoja anasema, la dara almar'u ba'da almaut yaskunuha illa allati qala qabla almaut yabniha. La dara almar'u ba'da almaut yaskunuha illa allati qala qabla almaut yabniha. Man bana alkhayra taba maskanuhu wa man bana sharran haba mabaniha. La dara almar'u ba'da almaut yaskunuha, mwanadamu hana nyumba baada ya kufa ambayo atakwenda kuishi, illa allati qala qabla almaut yabniha, isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya kufa aliijenga kwa mikono yake. Man bana alkhaira taba maskanuhu, na mwenye kuijenga kwa heri hakika ameyajenga mazuri makazi yake. Wa man bana sharran khaba mabaniha, na mwenye kufanya mambo mabaya hakika yamekuwa maovu makazi yake. Vipi ndugu yangu, unatarajia kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala usemani na ndugu yako? Na jambo hili limeenda kuleta mpasuko mkubwa katika familia. Jambo hili limekwenda kuathiri familia zetu. Wazazi kwa wazazi wamejengeana chuki, hasadi zimewatawala katika nafsi zao mpaka ikawa wao hawasemani, na vairasi zile zikaenea mpaka kwa watoto. Halikadhalika kila mtu amebakia na mwanawe, hali ya kuwa yeye anajinadi kwamba ni muumini wa dini ya Kiislamu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tu'minu hatta tahabu. Vipi unatarajia pepo ya Allah tabaraka wa taala ikiwa wewe umepandikiza mche mbaya katika familia? Wewe na kaka yako usemani naye, wewe na ndugu yako usemani naye, wewe na dada yako usemani naye. Hali kadhalika mtu anafikia wakati hata mzazi wake anamjengea chuki, hasemani naye. Unatarajia nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Laysa alghariba gharibu shami wal yamani, inna alghariba gharibu llahdi wal kafani. Haukuwa ugeni wa kwenda Palestina wala kwenda Uingereza. Hakika ya ugeni ni wa siku ile ya mwanzo mtu anakwenda kulazwa ndani ya mwanadamu. Unaishi vipi na jamii yako? Majirani zako umejengeana nao chuki, husemani nao, hamupendani. Ndugu zangu katika imani, hakuna wanadamu ambao wanakosa kukwaruzana.
Vyombo ndani ya kabati vinagongana. Isijekuwa sisi ambao tunapita barabarani tunaishi maisha ya kila siku, kwa nini tusigombane? Kukwaruzana kupo, lakini kikubwa ni kuombana msamaha. Allah tabaraka wa taala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Ay almuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Miongoni mwa sifa za uchamungu ni mtu kusamehe. Miongoni mwa sifa za uchamungu ni mtu kufanyiwa makuruu na mwenzake, kufanyiwa maudhi na mwenzake akamsamehe. Vipi tunashindwa kusameheana? Vipi hatupendani? Hali ya kuwa hapa tunatoka majumbani mwetu tunakuja kumlilia Allah tabaraka wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Unamlilia Allah tabaraka wa taala ndani ya swala, lakini ni unafiki mtupu uliokutawala. Mapenzi yaliyobakia sasa hivi ni maajabu, ni mapenzi ya kinafiki. Kwa nini ninasema mapenzi ya kinafiki? Sasa hivi angalia maajabu yanayotokana na Waislamu wa leo. Mtu ana ndugu yake anaumwa, anaumwa kabisa, hali yake sio nzuri, anakaa naye mbali baina samawati wal ardh. Pengine mtu huyu ana matatizo ya mkojo, tiba yake inahitaji milioni 1 au milioni 1.5. Familia pale inakuwa mbali. Mtu huyu akifa, watu wanakaa kwenye jambo, maiti hii tunaizika kwa shilingi ngapi? Tunaikadiria shilingi ngapi? Wasikia milioni 3, milioni 2.5. Wakati ule huyu mtu aliyekufa alikuwa anahitaji milioni 1.5 au milioni 2 kwenda kufanyiwa matibabu, lakini familia, ndugu walishindwa kuitoa pesa ile. Lakini mtu akiziba pumzi tu tayari watu wanakaa kikao, wanaleta mapenzi ya unafiki kwamba maiti hii tunaikadiria tunaizika kwa shilingi ngapi? Milioni 2, milioni 3. Watu wanataka kupiga ubwabwa na samaki wanene, ndio anachokitaka wao. Huu sio Uislamu ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tuishi kwa kupendana, tusichukiane, tusijengeane chuki, hasadi katika nafsi. Kila mtu pale alipo, tambua kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye alipomweka. Usimwonee chuki mwenzako kwa sababu yuko sehemu fulani, mpende. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, usimchukie bwana. Haya ni mambo tayari Allah tabaraka wa taala ameshayakadiria. Waqaddara arzaqahu la tazidu wala tanqus. Allah tabaraka wa taala ameshakikadiria kila kitu. Usimjengee chuki mwenzako kwa kipato chake alichokuwa nacho, usimjengee mwenzako chuki kwa elimu yake aliyokuwa nayo. Tambua kwamba ile ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameshalikadiria kwa jitihada zake ambazo amezifanya yeye, ndio maana zimempelekea kufika pale. Kwa nini hatupendani? Kwa nini tunachukiana? Inafikia wakati watu wa baba mmoja mama mmoja, watu hawasemani. Mtu anasema bwana, kwenye kikao akiwa kwa mtu fulani mimi siendi. Huyu ni Muislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane na kamba ya Allah. Kamba ya Allah ni dini, na dini ndiyo mfumo wetu sisi Waislamu wa maisha. Kwa nini wewe unamchukia ndugu yako? Kwa nini umpendi ndugu yako? Mtu inafikia wakati mapenzi yake yanatoweka, anaomba kwamba ndugu yake pia alale na njaa. Angalia mapenzi waliokuwa nayo watu waliopita. Kipindi cha uhalifa Wa Sayyidina Umar Aba Amru, Sayyidina Uthman ilikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa. Kuna mwaka ulitokea ukame ukaitwa Amur Ramada. Huu mwaka kila kitu kilikuwa kimekauka, kila kitu kimekuwa kijivu, njaa imetawala. Wafuasi wa Sayyidina Umar wanamfuata, wanamlilia kiongozi wao kwamba ashaka nnasu ala alhilaki, watu wamekaribia kuangamia ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akaambia kwamba msiwe na wasiwasi, mnatarajia kwa Allah tabaraka wa taala kwamba halitozama jua, haya mambo yataondoka. Baadaye watu wanapata taarifa kwamba Sayyidina Uthman ameingiza chakula kingi sana. Wale matajiri wakubwa walanguzi wakamfuata Sayyidina Uthman kwamba wanajua kwamba hichi ni kipindi cha njaa, hata sisi tuvinunue hivi vitu tuweze kuwauzia watu kwa bei za ulanguzi. Wakamfuata Sayyidina Uthman wakamwambia, bai'i lana, tuuzie sisi hivi vitu ewe Uthman. Asema ikiwa hivi vitu kila kilo umekinunua kwa dirhamu moja, sisi tutakupa dirhamu mbili. Sayyidina Uthman anawaambia kwamba tayari yuko mwenzenu ameshatoa bei zaidi ya hiyo nyinyi mnaitoa. Sema basi kama amewapa amekupa dirhamu mbili, sisi tutakupa dirhamu tatu. Sema bado hamjafikia kiwango, tayari kuna mtu ameshatoa zaidi ya hicho nyinyi mlichokitoa. Na hivi vitu baada ya kufikia mpaka akafikia dirhamu nne, ukaambia tayari yuko mwenzetu ameshatoa, mwenzenu ameshatoa bei zaidi ya hiyo mnayotoa nyinyi. Wale matajiri wakashangaa, ni nani mwenye pesa zaidi yetu sisi? Sayyidina Uthman akamwambia, mwenye pesa zaidi yenu nyinyi ni Allah tabaraka wa taala, na hivi vitu havitauzwa hata kilo moja. Hivi vitu vyote vitakwenda kutolewa bure kutokana na hali ambayo imewakumba watu katika kipindi hiki. Haya ni mapenzi kiasi gani kwa wenzake? Hii ni huruma kiasi gani aliyokuwa nayo Sayyidina Uthman. Leo hii sisi Waislamu wa leo tumeonekana Waislamu ni watu ambao hatujielewi, hatujitambui. Kila mtu anamchukia mwenzake, kila mtu anamchukia mwenzake. Chuki zinaanza katika viongozi mpaka katika familia za Waislamu. La tadkhulu ljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Imani yako haiwezi kutengemaa mpaka umpende mwenzako. Ikiwa humpendi mwenzako, tambua bado imani yako haijatengemaa. Tupendane ndugu zangu katika imani, na huu ndio mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiishi katika mifumo hii, tutambue kwamba tumeenda kuishi katika mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametutaka tuishi katika mwenendo huu kwa sababu kila mfumo wa maisha ya mwanadamu anapoishi katika huu ulimwengu atambue kwamba ni ibada. Matendo yake yote anayoyafanya kwamba ni ibada. Kwa hiyo ukenda kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tambua kwamba tayari wewe umeshamkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunachukiana? Kwa nini hatupendani? Watu hatupendani, tumechukiana. Mtu anaweza kuwa ana ndugu yake ana kijumba cha makuti, akiingia mpaka inameiname, hata kumtembelea hawezi kwenda kumtembelea. Lakini akifa Anasema sasa, kwa nini ile maiti mkaipeleke kwenye nyumba kama ile? Si ni kutiana aibu? Hebu mpelekeni kwenye nyumba ile nzuri ambayo inatazamika tazamika. Haya kweli ndiyo mapenzi, kwamba mtu ulikuwa na uwezo wa kumjengea hata nyumba miwili, ukiwa na uwezo wa kumsaidia ndugu yako Muislamu, msaidie. Leo hii ameshakufa, wewe unasema kwamba nyumba ile asipelekwe yule maiti pale, tutatia na aibu, kutakuja wageni, tuna wenzetu tunafanya nao kazi bwana, sisi ni watu na hadhi zetu. Hivyo akija kukuta kwamba ile ndio nyumba yetu, nitajisikia vipi mimi? Hayo sio mapenzi ndugu zangu katika imani, na wala huo sio mwenendo ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ja'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Allahumma ja'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe maiti wetu wote waliotangulia Rabbil alamin. Ya Rabbi, wakiwa katika sehemu nzito, ya Rabbi wafanyie wepesi. Ya Rabbi, yajalie makaburi yao kuwa bustani katika bustani za pepo, wala usiyafanye makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Rabbil alamin. Ibadullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimus salat.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.